Na hayo ni kwamba walemavu katika kaunti ya Trans-Nzoia wameisuta bodi ya uajiri ya kaunti hiyo kwa kuwatenga mara kwa mara katika nafasi za ajira. Wanasema licha wengi wao kutuma maombi yanayoambatana na mahitaji husika, hawapati fursa ya kuitwa kwa usajili. Wakizungumza baada ya kuandamana hadi katika makao makuu ya bodi ya uajiri wa wafanyikazi huko kaunti, walitoa wito kwa bodi hiyo kuhakikisha kwamba wanatengewa nafasi za ajira ili kujihisi kama Wakenya wengine.
Walemavu watafanya kazi gani? Constitution ilijua tuko na upungufu. And so wanajua kuna kazi zenye tunaweza fanya. Tuwezi omba kazi ya mjengo ilhali tunajua tuwezi jenga.
Tumeweza kusikizana ya kwamba kwa wale wenye waliweza kuapply na hawakuweza kushortlistiwa, two of them have been requested to come and do the interview after we have complained.
Do. So going forward, we have agreed in the event of any challenges, the office is open. We can always dialogue. They can bring their concerns. We'll look at them. So long as what they're asking for does not go against the spirit of the law or the Constitution, it shall be done.